Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kule DRC kuna majeshi ya Tanzania yanamwaga damu zao kwa ajili ya kuifanya DRC iwe salama na maeneo mengine mengi. Lakini haya yote ni kutokana na uongozi mkubwa na commitment ya baba mmoja, baba wa taifa hili, aliyeipenda taifa hili na akawapenda majirani zake, anayeitwa jina Julius Kambarage Nyerere. Katika shughuli zake zote hizo na zingine nyingi, wale wote aliowatuma na wale wengine wote walioshiriki katika mapambano hayo walikuwa wanatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo jana kuchukuliwa lugha ya Kiswahili iwe inatumika kwenye SADC kama lugha ya nne, kwangu mimi na kwa niaba ya Watanzania wote tumefurahi sana, tumefuta machozi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza waheshimiwa wakuu wa nchi wenzangu kwa uamuzi huu mkubwa na wa kihistoria. Mmeingia kwenye vitabu vya historia. Vizazi na vizazi vitakumbuka. Kama mjuavyo, lugha ni chombo muhimu katika kuimarisha mahusiano baina ya watu, lakini pia katika kukuza na kuimarisha ushirikiano na utengamano kati ya mataifa. Mwana sosiolojia na mtaalamu wa lugha Dr. Joshua Fishman aliwahi kusema, na napenda ninukuu, "A common indigenous language in the modern national states is a powerful factor of unity. It promotes a feeling of single community. Additionally, it makes possible the expansion of ideas, economic targets, and a cultural identity." Mwisho wa kunukuu. Hivyo Kiswahili ni lugha ya Kiafrika na sisi ni Waafrika. Hivyo basi nina imani kuwa uamuzi huu wa kukifanya Kiswahili kuwa lugha rasmi ya SADC itasaidia kuimarisha uhusiano kati ya wananchi wetu na pia kukuza na kuimarisha ushirikiano na mtengamano kati ya mataifa yetu. Na nitumie fursa hii kusihi nchi wanachama ambako Kiswahili hakitumiki kuiga mfano wa Afrika Kusini, ambapo kuanzia mwakani itaanza kufundisha kwenye shule zake. Sisi Tanzania tutakuwa tayari kuwaunga mkono, ikiwemo kwa kutoa walimu na nyenzo mbalimbali za kufundishia. Na jana bahati nzuri, waheshimiwa marais wote nimewapa vitabu vya Kiswahili ambavyo wataenda navyo kule nyumbani watakapomaliza kikao hiki, na wote walivipokea vizuri sana. Kwa hiyo tuwapongeze sana waheshimiwa marais. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tupo hapa kwa ajili ya kuhitimisha mkutano wetu. Kwa takriban siku mbili tumekutana kujadili masuala mbalimbali yenye lengo la kuiletea maendeleo jumuiya yetu. Napenda nitumie fursa hii kutamka kuwa mkutano wetu umekuwa na mafanikio makubwa sana. Nasema ni kwa mafanikio kwa sababu kwanza umefanyika kwenye mazingira ya utulivu, upendo na maelewano makubwa sana. Ni kweli mara chache chache kulikuwa na kutofautiana kwenye baadhi ya hoja, lakini tulijadiliana kwa urafiki mkubwa na hatimaye kuweza kufikia makubaliano. Nawashukuru sana waheshimiwa marais. Sababu ya pili ambayo imefanya niseme kuwa mkutano ulikuwa na mafanikio makubwa ni kutokana na ajenda zenyewe tulizozijadili na maazimio tuliyoyafikia. Tumejadili ajenda nyingi na kufikia maamuzi makubwa ambayo binafsi Naamini endapo yatatekelezwa yataleta manufaa mengi kwenye nchi wanachama pamoja na jumuiya kwa ujumla. Naomba kwa haraka haraka mniruhusu nitoe muhtasari wa baadhi ya masuala tuliyojadili na kuyafanyia uamuzi. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, mkutano wetu umefanyika chini ya kauli mbiu isemayo mazingira wezeshi ya biashara kwa ajili ya kuwezesha maendeleo jumuishi na endelevu ya viwanda, kukuza biashara na kuongeza fursa za ajira, yaani a conducive environment for inclusive and sustainable industrial development, increased intra-regional trade and job creation. Kauli mbiu hii ni mwendelezo wa kauli mbiu za mikutano ya wakuu wa nchi iliyofanyika Zimbabwe mwaka 2014, Botswana mwaka 2015, Eswatini mwaka 2016, Afrika ya Kusini mwaka 2017 na Namibia mwaka 2018, ambapo zote ziliweka mkazo kwenye utekelezaji wa mkakati na mpango mwongozo wa maendeleo ya viwanda ndani ya SADC katika mwaka wa 2015 hadi 2016, the SADC Industrialization Strategy and Roadmap 2015 to 2063. Kauli mbiu ya mwaka huu imeweka msisitizo katika kuboresha mazingira ya biashara, ikiwemo kuondoa vikwazo vya mipakani, ukiritimba kwenye maamuzi, rushwa pamoja na kadhalika, ili kukuza sekta ya viwanda na kustawisha biashara kwenye ukanda wetu. Ninayo furaha kuarifu kuwa wakuu wa nchi wamepitisha kauli hiyo na kuielekeza Secretariat kusimamia utekelezaji wake na kisha kuwasilisha ripoti kwenye mkutano ujao wa SADC. Sambamba na hilo, kwa lengo la kukuza sekta ya viwanda kwenye jumuiya yetu, mkutano umezihimiza nchi wanachama kuendelea kutekeleza mkakati na mwongozo wa maendeleo ya viwanda wa SADC wa 2015 hadi 63. Lakini ndugu wajumbe, kama mlivyoona, kuna itifaki mbalimbali zimesainiwa hapa. Hizo zote lengo lake ni katika kuhakikisha haya maazimio ya kuendeleza viwanda, kutengeneza ajira na mambo mengine yanafanikiwa kwa haraka zaidi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, wakati wa mkutano wetu pia tumepokea ripoti ya mwaka za mwenyekiti wa SADC anayemaliza muda wake pamoja na ripoti ya mwaka ya mwenyekiti anayemaliza muda wake wa taasisi ya siasa, ulinzi na usalama ya SADC, yani SADC organ. Wakuu wa nchi wamewapongeza wenye viti hao kwa kazi nzuri walizofanya kwenye mwaka uliopita, ambapo ni Mheshimiwa Rais Haga pamoja na Rais Lungu wa Zambia. Aidha, wakuu wa nchi wamekubaliana kuendelea kufuatilia swala la usalama nchini DRC, lakini pia wameitaka Falme ya Lesotho kuharakisha utungwaji wa sheria itakayoanzisha mamlaka ya kitaifa ya kusimamia mabadiliko, yani National Reform Authority. Zaidi ya hapo, wakuu wa nchi wameiagiza Secretariat kuharakisha uanzishaji wa chombo cha SADC cha kukabiliana na majanga, yani SADC Disaster Preparedness and Response Mechanism, kitakachosaidia nchi wanachama kukabiliana na majanga kama vile mafuriko, ukame, njaa, vimbunga, magonjwa ya milipuko na kadhalika. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, sambamba na hayo, wakuu wa nchi walipitia hali ya uchumi kwenye ukanda wetu, na kama ambavyo nilieleza jana, kwa sababu ya majanga mbalimbali yaliyozikumba baadhi ya nchi wanachama, Pamoja na matatizo mbalimbali ya kiuchumi duniani, uchumi wa ukanda wetu ulishindwa kukua kama ulivyotarajiwa kwa 7%, badala yake ulikuwa kwa 3.1%. Hivyo basi nchi wanachama zimetakiwa kuendelea kuwekeza kwenye miundombinu kwa kuwa ni moja ya kikwazo kikubwa cha ukuaji uchumi kwenye bara la Afrika, ikiwemo kwenye ukanda wa SADC. Zaidi ya hapo, tumekubaliana kuendelea kuboresha sera zetu za uchumi na fedha ili kuboresha mazingira ya ukuaji uchumi kwenye ukanda wetu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, masuala mengine tuliyojadili ni pamoja na swala la upatikanaji mapato, resources mobilization, swala la ombi la Burundi kujiunga na SADC, pamoja na swala la vikwazo kwa Zimbabwe. Kuhusiana na swala la mapato, mkutano umezipongeza nchi zilizokamilisha kutoa michango au ada zao kwa mwaka na kuzihimiza zile ambazo bado kufanya hivyo. Aidha, mkutano umepitisha mpango wa kuongeza mapato ya SADC, SADC Regional Resource Mobilization Framework, ambao nchi wanachama zitakuwa na hiari ya kuchagua yenyewe njia bora ya kuchangia. Nitumie fursa hii kwa niaba ya jumuiya kuwashukuru washirika wetu wa maendeleo kwa kutuunga mkono kifedha na katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwenye bajeti ya mwaka 2019-2020 ambayo nimeambiwa inafikia takriban dola za Marekani milioni 74, washirika wetu wameahidi kutuchangia takriban dola za Marekani 31 na kiasi kingine cha dola za Marekani milioni 43 kitachangiwa na nchi wanachama. Najua kwenye hadhira kama hii sio vizuri sana kutaja majina katika kutoa shukrani, maana upo uwezekano wa kuwasahau wengine. Hata hivyo, naomba mniruhusu nitaje baadhi ya washirika wetu ambao wamekuwa wakituunga mkono. Mashirika haya ni pamoja na Umoja wa Ulaya, Benki ya Dunia, Ujerumani, China, Sweden, lakini kwa namna ya pekee napenda kuishukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na Global Fund kwa kushirikiana na nchi zetu wanachama kwa michango wanayotoa kwa nchi yetu na jumuiya yetu, hususan katika kujenga miundombinu kwa upande wa Benki ya Maendeleo ya Afrika na kukabiliana na magonjwa ya ukimwi, malaria na kifua kikuu kwa upande wa Global Fund. Waheshimiwa viongozi, nitumie fursa hii kutoa wito kwa Secretariat kuendelea kujitahidi kutumia vizuri fedha zinazotolewa na nchi wanachama pamoja na washirika wetu wa maendeleo. Fedha hizo zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa na hasa katika kutekeleza miradi ya maendeleo badala ya kutumika kwenye semina, washa na mikutano. Kama mnavyofahamu, nchi wanachama zinatoa michango kupitia kodi zinazokusanywa kutoka kwa wananchi maskini wa nchi zetu. Hivyo basi, ni lazima matumizi ya fedha yalete manufaa kwa wananchi hao maskini. Mathalani, nitafurahi sana kama nitaona fedha nyingi tunazochangia zinaelekezwa hata katika kutekeleza baadhi ya miradi ya maendeleo kama shule, vituo vya afya au hata kufanya usanifu wa miradi ya miundombinu ambayo italeta matokeo chanya huko baadaye. Nitoe mfano tu hapa. Kituo cha afya kwa bei ya kawaida kinajengwa kwa dola 200. Huu mchango wa milioni 43, tukitoa tu ile tatu ya mwisho, ile milioni 3,000 ukaigawa kwa 200 dola, maana yake unaweza ukajenga vituo vya afya 17, kwa sababu kituo cha afya ni milioni 400 hadi milioni 500. Sasa siku moja secretariat tukaribishe au iwakaribishe viongozi katika maeneo yao, Hata kituo cha afya kimoja wafungue kila mmoja, ambavyo vimetokana na michango hii. Kituo kimoja cha afya kinatibu watu zaidi ya 10,000 kwa mwaka. Kwa kufanya hivyo, multiplying effect yake, nitumie hilo neno la Kiingereza, tunaweza tukajua tumeokoa maisha ya wanasadeki wangapi katika kipindi cha mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu na kuendelea. Kwa hiyo nimeona hili niliseme, na mimi tu nipende kusema kuhusiana na ombi la Burundi, ambapo mkutano umepokea taarifa kuhusu hatua iliyofikiwa ya nchi hiyo kwa kuweza kujiunga. Hata hivyo, ilibainika kuwa bado kuna maeneo ambayo hayajakamilika vizuri. Hivyo basi, mkutano umeielekeza Secretariat kuiarifu Burundi kuhusu maeneo ambayo bado hayajakamilika ili yafanyiwe kazi na hatimaye kuweza kutumwa tena kwa timu ya uchunguzi kwa ajili ya hatua zingine za baadaye. Kuhusu Zimbabwe, tumekubaliana kuwa tuendelee kufanya mawasiliano na jumuiya za kimataifa ili kuwezesha kuondolewa kwa vikwazo kwenye nchi hiyo, ikiwemo kupitia mabalozi zetu pamoja na jumuiya mbalimbali. Nipende tu kusema kwamba SADC kwa pamoja, viongozi wote kwa kauli moja, tumetamka kwamba tuko pamoja na Zimbabwe na hatutaiacha. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nilianza hotuba yangu kwa kueleza kuwa mkutano wetu umekuwa wa mafanikio makubwa. Lakini nikiri kuwa mafanikio hayo yametokana na ushirikiano mkubwa kutoka kwa nchi wanachama wenyewe, sekretarieti yetu pamoja na wadau wengine mbalimbali. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kurudia tena kuwashukuru waheshimiwa wakuu wa nchi, kwanza kwa kuhudhuria mkutano huu kwa wingi sana, lakini pili kwa michango yenu mizuri wakati wa majadiliano. Napenda pia niwashukuru waheshimiwa mawaziri pamoja na maofisa wetu waandamizi kwa kazi kubwa na nzuri sana mliofanya ya kuandaa mkutano wa wakuu wa nchi. Mmetufurahisha sana, asanteni sana. Kwa namna ya pekee napenda niwashukuru watendaji wa sekretarieti wakiongozwa na katibu wake mtendaji mahiri Dr. Taxi kwa kufanya kazi kwa bidii na bila kuchoka wakati wa maandalizi, wakati wa mkutano na mpaka muda huu tunapohitimisha. Kila tulichokitaka katika maandalizi walikitimiza. Hongereni sana. Nawashukuru pia wote waliofanya kazi nyuma ya pazia na kuwezesha kufanikisha mkutano wetu. Na vishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ya kuhakikisha usalama wa wageni wetu pamoja na taifa kwa ujumla linakabiliwa vizuri. Na washukuru wakalimani, na washukuru madereva, tunawashukuru wahudumu wa vikundi mbalimbali vya burudani, tunawashukuru wote, hata wale ambao sikuwataja hapa, kwa kazi nzuri waliofanya na kuwezesha mkutano huu kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na washukuru pia wageni wetu mliotoka nchi mbalimbali. Tunawasihi sana, kama mnayo nafasi, msiondoke bila kutembelea vivutio tulivyo navyo. Kama mjuavyo, Tanzania ina vivutio vingi ikiwemo visiwa vizuri vya marashi ya karafuu vya Zanzibar, Mlima Kilimanjaro, mbuga za Serengeti na Ngorongoro. Hapa Tanzania pia ndiyo mahali penye mti mrefu zaidi barani Afrika na pia ziwa kubwa zaidi barani Afrika, Ziwa Victoria. Lakini pia kwa wawekezaji, msiondoke bila kupata fursa ya kuwekeza. Tanzania ni mahali penye fursa nyingi za uwekezaji kwenye sekta ya viwanda, kilimo, uvuvi, ufugaji, madini, gesi, nishati, utalii na kadhalika.
Hivyo basi nawasihi mchangamkie fursa hizo. Lakini pia hata kwenye wenye kutaka kuoa na kuolewa, Tanzania ina wanawake warembo sana wengi na wanaume watanashati tele. Kwa hiyo msishindwe kutumia fursa hiyo. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimemwona rais wa Komoro ameshangilia sana, ila mke wako anakuangalia hapo. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, waheshimiwa viongozi, napenda kurudia tena kuwashukuru waheshimiwa wakuu wa nchi kwa kuniamini na kunikabidhi jukumu la kuwa mwenyekiti wenu. Nimelipokea jukumu hilo kwa unyenyekevu mkubwa. Narudia tena kumpongeza mwenyekiti anayemaliza muda wake, Mheshimiwa Rais Geingob, kwa kazi nzuri aliyoifanya katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana. Naahidi kuendeleza mambo yote mazuri aliyoyaanzisha. Nitumie fursa hii pia kumpongeza kaka yangu Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa, Rais wa Zimbabwe, kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa taasisi yetu muhimu ya kusimamia masuala ya siasa, ulinzi na usalama, SADC Organ. Naahidi kushirikiana naye kwa karibu ili kuhakikisha amani, utulivu na usalama unatawala kwenye jumuiya yetu. Natambua kuwa katika kipindi chetu cha uwenyekiti takriban nchi 4 zinatarajiwa kufanya uchaguzi: Botswana, Msumbiji, Namibia na Mauritius. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuzitakia nchi hizo uchaguzi mwema. Nina matumaini makubwa kuwa chaguzi hizo zitafanyika kwenye mazingira ya amani na utulivu na kwa kuzingatia vigezo vya jumuiya yetu. Waheshimiwa wakuu wa nchi, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwenye hotuba yangu ya kukaribisha jana nilieleza kuwa mwaka huu nchi yetu inaadhimisha miaka 20 tangu kufariki kwa baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa kuzingatia na wiwa kuhitimisha hotuba yangu kwa kunukuu baadhi ya maneno yake ambayo aliyatoa mwaka 1997 wakati akihutubia Bunge la Afrika ya Kusini. Alisema, na nukuu, "Kila nchi inapaswa kutegemea raia wake na rasilimali ilizonazo ili kujiletea maendeleo. Hata hivyo, hiyo haitoshi. Ni lazima pia kushirikiana na nchi nyingine. Nchi zinaposhirikiana zinaongeza uwezo wa kujiletea maendeleo." Mwisho wa kunukuu. Kwa kutumia maneno hayo ya baba wa taifa letu, napenda kurudia tena kuwaomba waheshimiwa viongozi tushirikiane ili kuleta maendeleo kwenye nchi yetu na jumuiya yetu kwa ujumla. Umoja wetu ndiyo nguvu zetu, na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuahidi kuwa Tanzania ikiwa mwenyekiti wa jumuiya itashirikiana na nchi zote wanachama katika kutekeleza malengo ya jumuiya yetu. Baada ya kusema haya, natamka kuwa mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi za SADC umefungwa rasmi, na watakieni wageni wetu wote safari njema wakati wa kurejea nyumbani. Mungu ibariki SADC, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hotuba ya mwenyekiti wa SADC ndivyo ambavyo inakamilika.
Thank you. We may be seated.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki Cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.